Mtu akae hapo. Bas, sasa tumebaki na Mswahili.
Nafikiria yale yaliyosemwa
Nikidhani mwenyekiti wetu amejitangaza vizuri na amepeana msimamo wa chama kuhusiana na zile matamshi ambazo mkubwa wa Azimio alitamka kule Kisii. Tungependa tu kuongezea kusema kwamba Rais William Samoei Ruto anatekeleza wadhifa wake na anafanya kazi yake akitimiza zile vipengele za katiba zetu na zile kanuni ambazo zimewekwa. Kwanza tungependa kusema kwamba yeye ametekeleza wadhifa ambazo ziko katika Intergovernmental Act ambazo zinamruhusu yeye kama rais kushirikiana na serikali za jimbo kuhakikisha kwamba hizo serikali mbili, serikali ya kitaifa na serikali za jimbo, zimefanya kazi pamoja. So rais hako within the limits of the Intergovernmental Act kushirikiana na county governments. Najua Raila Odinga amekasirika sana kwa sababu sasa yeye amezoea kama mkubwa wa Azimio kutembea kwa kaunti za Azimio na kuokota fedha kutoka kwa magovernors wa kaunti za Azimio. Tungependa kuambia Raila hizo siku zimeisha. Rais wa Jamhuri ya Kenya ameweza peana pesa za kaunti on time tangu tuanze ugatuzi, miaka 10 za ugatuzi. Hii ndio mwaka wa kwanza serikali zetu za gatuzi zote zimepata pesa on time. CDF zote zimepata pesa on time. Jambo la pili, juzi tumeona miezi mbili tatu zilizopita Raila akipigana, akienda kwenye streets akisema kwamba serikali ifanye jambo kupunguza bei ya vyakula hapa Kenya. Serikali yetu walipunguza bei ya fertilizer kutoka 6500 mpaka 2500. Hii ni ishara kwamba serikali inajicommit kupunguza bei ya vyakula. Lakini Raila tena tukianza kupunguza bei ya vyakula tena unaanza fujo. Tungependa kukuambia tafadhali Raila, wacha serikali ya William Samoei Ruto ifanye kazi yake, ipunguze bei ya fertilizer. Na ukisema kwamba fertilizer yetu iko na mchanga ndani, that is a very insensitive statement. Kwa sababu unajua vizuri sana fertilizer hiyo imetumika na imepimwa na matokeo imeanza kuonekana. Ukienda Bondo, mahindi ya Bondo sasa hivi imetokea na mavuno mazuri sana kule Bondo. Ukienda Siaya, ukienda Kakamega, ukienda Wajir, kila mahali ambapo hiyo mbolea imetumika tumepata mavuno mazuri. So mimi ningependa kuhimiza wananchi wa Kenya wapuuze mbali yale matamshi kiongozi wa Azimio alipeana jana kule Kisii, waendelee kununua fertilizer ile ambayo iko subsidized at 2500. Wakulima wote haswa zile counties ambazo zina experience short rains ziende katika the nearest NCPB wanunue mbolea 2500, na tunashirikiana na magovernors wote kuhakikisha kwamba NCPB imefungua stores zake karibu na wakulima. Ile last mile delivery we must achieve as government. So niko hapa na vice chair pia yeye aseme jambo juu ya hili.
Mimi nafikiria wewe na Chairman mmefunga bao. Si uone chair na Secretary General wamefunga bao. La mwisho ni kumcommend the president for his extraordinary partnership na county governments. I think nothing katika the spirit of cooperation between national and county government stops the president from working with governors across the political divide. Our president has decided to have various programs of partnership, which the chair has alluded to, on various areas of mutual cooperation, which through conditional grants, the national government has decided to subsidize part of these programs. Kwa hivyo, a governor is at liberty to engage the national president or the president of the national government in terms of both cooperation and sometimes invitation to partner in a project. For Raila Odinga to constantly cast aspersions and try to manage and postpone on various political collaborative strategies by this government is unfortunately uncalled for.
And hiyo matters ya fertilizer kutiwa mchanga, that is an absolute joke. And I think it should be treated with the contempt that it deserves. Sisi tumeshukuru sana na tutaendelea na ule ushirikiano. Hata huyu ndugu yetu SG utamwona akienda huko kutoa mbolea, akienda huko kusaidiana na baadhi ya counties katika kuleta uwiano na katika kuleta joint strategies. You know, the irony is on one side Raila is asking us to dialogue. So hata mimi niweka kwa hiyo kamati ya dialogue. On the other side he's punishing his errant members, he's having issues with the president dialoguing with national county governments, he's having issues of collaboration. So what dialogue are you asking for? Is it just a dialogue for you to want to highlight various issues that you think will push your election narrative? Or these are the kind of contradictions that we see. And I think that's why the SG today has asked us to come here and totally speak against these contradictions. If it is dialogue, let the president dialogue both in terms of the governance framework and in terms of partnership for development. Kwa hayo mengi, mimi nashukuru sana.